Miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Na kwa ujumla katika upande wa hali ya hewa tunaendelea kuzishukuru sana serikali zetu zote mbili, ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuimarisha vifaa katika huduma zetu hizi za hali ya hewa. Mwanzoni kabisa tulikotoka huko tulikuwa hali ya hewa tunaweza kutoa huu utabiri wa hali ya hewa kwa kutumia makaratasi tu. Tunafanya uangazi, tukishakufanya uangazi tunachukua data zetu tunachora, baadaye tunatoa utabiri. Sasa utabiri huu kidogo ulikuwa usahihi wake ni mdogo, lakini sasa hivi kutokana na kwamba mifumo imeimarishwa tumeweza kupata rada, mifumo hii ya rada, lakini vile vile tuna satellite, lakini vile vile tuna model tofauti ambazo tunazitumia. Kwa hiyo kutokana na uwezeshaji huu umewezesha utabiri wetu wa hali ya hewa kuweza kufikia kiwango cha zaidi ya 80%, na kwa kweli hivi sasa tunafanya vizuri, utabiri wetu unaaminika na unakubalika.
Sawa sawa, naomba tufanye clarification. Kuna watu wanaamini mamlaka ya utabiri inajihusisha pia kujua Simba inashinda ngapi leo au inafungwa ngapi na Mlandege. Je, hili iko sawa? Inahusika pia na utabiri huu?
Hiyo haiko sawa. Watu wanasema kwamba mamlaka za utabiri zinaweza kujua kwamba Simba itafungwa ngapi au Mlandege ngapi. Hiyo hatuwezi kujua, lakini kuna baadhi ya watu huwa wanasema kwamba mvua ikinyesha Simba anashinda, mvua haijanyesha Simba anashindwa. Kwa hiyo hizo sio juu yetu sisi, tuna focus mvua, lakini hatusemi kama Simba atashinda au hatoshinda. Kwa hiyo sisi kwetu tuna focus mvua. Kwa hiyo wale ambao wanaamini hivyo ni wao tu, lakini sisi tunakuwa hatupo upande huo.